Nikamgomboa. Ya Allah, kama nilifanyaga ile action kwa ajili yako, nisaidie moja mbili tatu. Allah anakubali dua. Tayari mtu wa kwanza akasema, e Mwenyezi Mungu, kanat ibnatu ammi, mimi nilikuwaga na mtoto wa ami yangu, nilikuwa nampenda sana, nikaomba tufanye naye machafu ya zina, akawa nakataa. Siku moja shida ikambana, akaja nikaambia mali hizi kwa sharti nikubalie ombi langu la miaka mingi. Akakubali kwa shida, amevua nguo, nimevua nguo, nataka kufanya naye madhambi. Akasema itaqillaha fi, ni muogope Allah kwangu, mimi si halali yako. Ya Rabbi, nilivyosikia tu muogope Mungu, nikavaa nguo zangu na yakavaa, nikampa mali ile, nikakuogopa. Ya Rabbi, kama nilifanyaga ile aksio kwa ajili yako, fafarija anna amma nahnu fi, tupe faraja, tunusuru. Wanatuambia ulama utaria kwamba fanfajarati sakhratu min haythu la yastati'una alkhuruj, pale pale kile kijiwe kikaporomoka, lakini hawana namna ya kutoka. Ule jamaa akasema nimemaliza, bado nyinyi wawili ombeni. Wa pili akasema inni stajartu alujara, mimi niliwahi kuangazia watumishi, wakaja akachukua ujira wao, isipokuwa mtu mmoja akaendaga kwao bila hata kuniaga. Ule ujira wake nikanunua mbuzi na kondoo zikazaana, nikanunua ngamia, ikawa mali ya hali ya juu. Baada ya miaka akaja akamwambia, mimi unanikumbuka, mimi ndo ule fulani fulani, nakuja unipe mshahara wangu. Akaambia naam, kullu hadhihi al-ibli wal-ghanami wal-baqari, ili zizi la ng'ombe, mbuzi, kondoo ni vyako, peleka. Anasema la tastazibi, usinifanyie istihza, usinikebei, wewe nipe mshahara wangu. Akaambia wallahi, hii mali yote asili yake ni ule mshahara wako, peleka. Ya Allah. Akachukua zile mali zote akaenda nazo. Kama nilihebaga mali kwa ajili yako, tunusuru. Jiwe tena likaporomoka, hawana namna ya kutoka. Pakabaki mmoja akasema, ya Rabbi, kana li abawani shaykhani kabiran, e Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, baba ni mzee na mama ni mzee. Anasema kwamba nilikuwa na waheshimu kupita kiasi, mpaka nikawa nikipata chakula, maziwa na nini, siwezi kula mimi wala mke wangu wala watoto wangu mpaka wao kwanza wale. Anasema siku moja nimekuja na maziwa, fawajatuhu naima, nikawakuta wamelala. Anasema kwa heshima niliyowapa nikaokopa kuwaamsha, nikuwavulia adabu, nikabaki na yale maziwa juu yao usiku mzima. Watoto wananililia kwenye miguu, baba njaa. Naona kuwapa watoto wangu mbele wazazi wangu ni heshima ndogo. Nikabaki na yale maziwa mpaka asubuhi. Walivyoamka nikaomba samahani, nimekuja haraka lakini nimekuta mmelala, mnisamee, kunyweni. Wakala, anasema wakanywa, ndo akapatia familia, wakambusu, wakamwombea dua. Anasema ya Rabbi, kwa heshima ya wazazi nilivyowaheshimu tusaidie. Pale pale kwa heshima ya wazazi wawili, pale pale lujiwe lukaporomoka, pakabaki njia pana, fakharaju yamshun, wakatoka wanatembea. Heshima ya mzazi, heshima ya baba, heshima ya mama haina kifani. Hata uwe raisi, hata uwe tajiri, mbele ya baba na mama we ni mtoto tu, kaa kimya. Baba akisema kaa kimya, mama akisema kaa kimya, kwa sababu hakuna kama hao watu wawili duniani. Na wewe ukiwapuuza, ukawadharau, ukawatelekeza, ukawatupa birimani, ukawatupa mbali, wewe unastarehe na mke wako na watoto wako, haujui baba na mama wameamkaje, wamekula aje, wanaumwa, wanafanya kadha wa kadha. Elewa ya kwamba utasumbuka duniani na adhabu kubwa inakusubiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mombasa hapa na labda hapa Burundi yashatokea, mtu anachukua upanga anamchinja baba yake mzazi. Dunia inakwenda wapi Islam? Bora Allah asambue dunia, kiama kisimame atuhesabu. Kama baba anauawa na aliyemzaa, kama mama anapigwa na aliyemzaa. Hapa Buyenzi kuna familia ambao baada ya baba kufa walimchukua mama yake akasema, wewe una kwenu, nenda kwenu, thumni yako hii hapa sio kwenu mama. Watoto wanaambia mama yao hapa. Sasa ikiwa wewe unasema hapa sio kwa wewe, kabla ya mama kuzaa ulikuwa wapi? Subhana al-Malik al-Quddus. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba radhi zako na radhi za wazazi wetu wawili. Yoyote ule, namalizia hotuba yangu nikisema, yoyote ule ambaye anabifu na baba yake, anabifu na mama yake, swali mpaka huu msikiti ukubomoke ufe, wende hija kila mwaka. Kama baba na mama hawana radhi na wewe duniani, utaishi kwa majanga, kaburini Wanakusubiria na akhera moto una sehemu nzuri sana katika moto wa Jahannam. Allahumma qad ballaghtu fashhad. E Mwenyezi Mungu, nimefikisha uwe shahidi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie khutba hii inipe mapenzi ya wazazi wangu, na wewe unisikiliza uwaenzi na kuwajali wazazi wako wawili. ثم اعلموا عباد الله أنكم في يوم الجمعة سيد الأيام، فصلوا فيه وسلموا على سيد الأنام ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافي المشفى في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين بالجنة سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ارزقنا رضاك ورضا والدينا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.